Bana, karibuni. Leo tumetembelewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo na msemaji wa serikali kwa ajili ya kuja kutimiza ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi kibunda cha shilingi milioni 10 ambacho kimetokana na ushindi wetu wa magoli 2-0 kwenye mchezo wetu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya CS Constantine. Nakumbuka tulipata ushindi wa magoli 2, kila goli moja shilingi milioni 5. Kwa hiyo hapa hii leo tunakwenda kukabidhiwa shilingi milioni 10 na mali kauli amekuja nayo mheshimiwa hapa kwa ajili ya kukabidhi. Lakini kabla ya makabidhiano, kwanza atie maneno mafupi, na baada hapo nahodha Shabalala atakuja kupokea kibunda hicho kwa niaba ya wachezaji wenzie, lakini tutapata shukrani kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Sakuru. Karibu.
Kwa kuweza kuitikia wito wetu wa kuja leo. Kama tulivyosema hapo awali, tumepokea ugeni mzito sana wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo, na kama ilivyo ada, sisi Simba Sports Club tumeendelea kumshukuru Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuwa mdau mkubwa wa sekta ya michezo nchini, sana sana katika mpira wa miguu. Na kwa hiyo sisi leo tunapomkaribisha Katibu Mkuu na msemaji mkuu wa serikali, tunatoa salamu zetu za dhati kutoka katika management, lakini vile vile bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club na pia kutoka kwa rais wetu Bwana Mohamed Dewji kwa vile ambavyo serikali imekuwa inatuunga mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakukaribisha ili uweze kuzungumza machache na kukabidhi kitita chetu. Waswahili wanasema bando kitita. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kuongea machache na pia kukabidhi mzigo wa mama.
Asante sana. Mimi napenda sana nisimame jirani na wachezaji. Sawa, wanakimbia. Nyi vipi? Eh? Mnamuogopaje CEO? Simama CEO tukae wote.
Atakuja huyu Chasambi ndo last born wetu.
Last born wenu, okay. Ah, njooni basi wote, njoo njoo njoo.
Na huyu matatizo, huyu matatizo, njoeni.
Eh.
Come, come, come.
Simba oye. Jamani, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nimekuja kuwakabidhi mzigo wenu. Lakini muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais anawapongeza kwa ushindi mlioupata dhidi ya CS Constantine. Tunajua mechi ilikuwa haina mashabiki, lakini mlicheza bila mashabiki na mkashinda. Hiyo nayo ni nguvu ya kipekee. Kwa mimi nawapongeza sana na Mheshimiwa Rais anawapongeza sana. Anawashukuru kwa namna ambavyo mnaiwakilisha nchi yetu vizuri, na yeye hana mbambamba. Hizi fedha ni shilingi milioni 10 za magoli mawili ya ushindi wenu dhidi ya CS Constantine. Zimetoka leo kwa sababu siku ile mechi ilikuwa imefungwa. Nataka niwaambieni hata sisi viongozi ilikuwa tabu kuingia uwanjani. Kwa hiyo nikaondoka na mzigo, lakini kwa sababu mzigo uko kwenye mikono salama, leo imefika siku ya kuwapa mzigo wenu. Kwa hiyo naomba mpokee shilingi milioni 10 za magoli yenu mawili. Pokeeni salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawatakia kila la heri. Tunajua mechi inayofuata iko mwezi wa 4, mnacheza dhidi ya Al Masry. Mko vizuri? Ndio. Mko tayari? Ndio. Mko tayari kubeba nyingi zaidi? Ndio. Nije na ngapi kwenye mechi ijayo? Ndio. Eh? Nije na ngapi? Fabrice, nikuye na ngapi?
5 goals.
5 goals. Kwa hiyo nije na 25.
Egypt.
Lakini 5.
Yeah, 5.
Kwa hiyo nije 25. Ah, ni robo finali hiyo, sio? Kwa hiyo nije na milioni 50.
This game bring big money because you score Many goals.
Big money. Many goals. 5 goals.
No 5, 7, 8,
7 goals. So I come with 70 million.
Yeah.
Because in the quarter final 10 million.
bring 10 million. Maybe 10-0. Yeah.
100 million.
100 million. Okay, so I'll put in the truck, no problem.
No problem.
Jamani, nawapongeza sana.
Captain.
Last born leo ndo anapokea na captain yuko wapi? Last born na captain. Kwa hiyo naomba sasa niwakabidhi. Mimi naanza kwanza kumkabidhi CEO. CEO, hizi ni milioni 10 maana zimekaa sana kwa msemaji mkuu wa serikali. Lazima nizihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sidaiwi. Zimefika zote salama kabisa. Sikuchomoa hata hii. Asante sana, asante sana.
Amumwamini? You don't trust him. You don't trust him.
You take for stadium, you don't bring for home.
Aya, aya, msikilizeni na captain sasa.
Aya, tushamkabidhi.
So you listen to the captain, okay?
Come, come.
Sogea hivi. Ah, eka tupate picha.
Ya, kwanza kwa niaba ya wachezaji wenzangu pamoja na technical bench niseme tunawashukuru sana kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana, au unaweza kusema wachezaji wenzangu pamoja na technical bench wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaipigania timu yetu, kuhakikisha kwamba inaenda katika hatua inayofuata. Na mpaka sasa hivi tuko katika hatua inayofuata kwa maana kwamba robo finali. Na kama alivyosema wenzangu, katibu mkuu andae mzigo wa kutosha sababu nyumbani hatoki mtu. Lakini kwa asante sana.
Nitakuja na kirikuu.
Lakini pili nitoe shukrani za dhati kabisa kwa rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutusapoti vijana wake, kuhakikisha kwamba anatupatia zawadi ya goli la mama kila siku, kwa sababu tokea tumeanza mashindano haya tumekuwa ni watu wa kuzichukua. Kwa hiyo tunachomwahidi ni kwamba kuhakikisha kwamba tunaendelea kuipambania timu, lakini pia kuendelea kupeperusha bendera ya nchi, kwa sababu Simba inawakilisha kimataifa. Kwa hiyo kwa niaba ya wachezaji niseme tunashukuru sana, na kikubwa tunaomba aendelee kutusupport kwa sababu hiyo imekuwa ni kawaida yake. Na kwa ujumla niseme kwamba hatutomwangusha na tupo pamoja na kuhakikisha kwamba tunaendelea kupeperusha bendera ya Simba, lakini bendera ya nchi Tanzania. Asante sana.
Asante sana. Fabrice, unasemaje? Njoo, njoo, njoo kwanza. Umesema quarter final nije na nini?
Bring big money.
Big money.
Yeah.
So I come with a truck. Put in the truck.
No, bring.
So next match you make sure you score 10 goals, right?
Yeah.
Will that be possible?
I confess my attackers. You want to score many goals. Yeah. Bring money, you see.
Because Mama will bring money, no problem.
Okay. Thank you, Mama.
Okay. Thank you.
Bring big money like that.
Big. Asante sana. Thank